Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi hapa baada ya kuwa amemdondoshea Zari Boss Lady ujumbe mzito kweli kweli, wa kumchamba, wa kumsema kwa maneno makali na mazito kwamba hii ni baada ya Zari Boss Lady kuwa amesema Mange Kimambi ana ugonjwa wa akili ambao anahitaji msaada mapema, lakini pia umaskini unampeleka pabaya, anahitaji maombi ya hali ya juu ili angalau aweze kutoka kwenye hilo janga, kwa sababu kila siku kazi yake ni kumzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaja hapa akaandika ujumbe mrefu kweli kweli, nitakusomea chap chap, alafu nitakupitisha kwenye comment za watu tuone wanasema nini. Ambapo hapa Mange Kimambi amekuja na kumwambia Zari Boss Lady kwamba wait Bitu Kinao, kusema mimi nahitaji players na kwamba niko na mental issues. Anasema kwamba hivi unazungumzia hivi hivi wewe ni hivi nani ambaye anahitaji players ambazo wewe unazungumzia? Wewe mwanamke mtu mzima ambaye unavuliwa chupi na small boys ambao unaweza kuwazaa huku unacheza rede, hujioni kuwa na mental issues? Unakalia uchi vitoto vidogo ambavyo viko the same age na your signs, hujioni kuwa uko na mental problems? Unaniambia mimi niko na depression wakati wewe ndo unaenda kutafuta furaha na kwa underages boy. What? Anasema mimi ndo nahitaji players wakati mimi naweza pata mwanaume wa kunipenda kwenye mwenye hela zake, lakini wewe inabidi ulipe ndipo upendwe na kujoa. Seriously kabisa Bitu Kinao, hivi lini ilikuwa siku yako ya mwisho kusex na mwanaume ambaye wewe humlipi? Anasema kwamba binti, sikia, siku ambayo utaingia katika level zangu ya kuweza kupendwa au kuolewa na mwanaume ambaye ni successful, basi njoo ongea na mimi. Bitu Kinao, mimi day ambayo inatakiwa eti nimlipe mtu ndo niweze kulala naye, I say haki nitajitundika. Seriously kabisa, na sajili zako hizo za bei nafuu, lakini still wale ma successful men bado hawakutaki. Inabidi ukatafute poor little boys from village ambao hata wajui kuzungumza ndo uje upate ududu. Anasema kwamba na sasa hivi unaanza kuongea eti mimi nahitaji mental help. Anasema kwamba na guess what, hawa vijana huwalipi pesa za kutosha, kwa sababu mwisho wa siku wanaishia kukusaliti kwa maadui zako. Anasema kwamba unawakatisha viuno small boys na hisia zako za menopause hizo, then unawalipa small money. Kuwa na huruma we mama, hao small boys wanaoogelea kwenye dash yako hiyo ambayo imetoa watoto watano, alafu bado unawalipa peanut. Honey, they will betray you kila siku. Sema kwamba walipe hao fair, malipo fair bwana. Vijana wameenda wameacha vijana wenzao wenye dash tight, alafu wamekuja kwako ambaye una mvi na umetoa basketball team. Sema kwamba eti you are so beautiful. Beautiful woman gani wewe unalipa kupewa ududu? Beautiful woman wanalipwa kupewa ududu? Serious, mwambieni Bitu Kinao atuambie when the last time ambapo alilala na mwanaume pasipo kumtekea kumpa good care yeye. Sawa kwamba nakojoa, you got mothering issues. Sasa kwamba kuzungumza kuhusu vibabu kwa sababu Mange Kimambi pia ameweza kuambiwa na Zari Boss Lady kuwa kazi yake ni kulala na vibabu tu. Sasa kuzungumza kuhusu vibabu. Sasa nani ambaye ni bora? Mimi na miaka 44 natoka na vibabu ambavyo vinanipa good care, na wewe mwenye miaka 48 ambaye unatumia inheritance money za watoto kulipa underaged boys wawetoke na wewe kimapenzi. Which one? Katika hawa wanawake wawili ambaye anahitaji, ana mental health na anahitaji help fast. Sema kwamba anakojoa mimi. So baada kwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba maneno machungu haya na maneno ya kuumiza yenye ukweli ndani yake. Akaja akasema kwa kweli mpale kwamba kwa kweli mpale hununui mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi wewe ni mgonjwa, unaweza chukiaje mtu Zari for 9 years straight? Sasa kwamba inaonekana kabisa wewe una mtaka Diamond Platnumz sababu alipita na kwamba alipita na wanawake wengine wote, lakini wewe akakukataa. Yaani mpaka Zuchu mtoto wa juzi unamchukia. Kiukweli wewe una big problem issue. Akaja akasema pia kwamba ukiona umefika hatua ya kutia hela ndo unapewa mapenzi, basi huna thamani tena.
Mange Kimambi akaja akasema fact. Huyu akaja akasema kwamba to be honest, Zari angeachana na vitoto vidogo aisee, akatafuta mtu mzima mwenzake. Kwa sababu kwamba Mange rest, anasema kwamba this is alarming. Anasema kwamba you are going crazy cause of Zari Boss Lady. Alafu unarudia matusi yale yale for 6 years now, lakini unazungumza kuhusiana na small boys wakati ndo rafiki yako pendwa Wema Sepetu analala na hawa ma small boys. Anasema we love you but rest your bag. Akaja akasema Zari bwana anagharamia surgery alafu anaenda kualizishwa kwa pesa zake mwenyewe. Phew. Yakaja akasema sasa nyote mna aibu, wewe unavuliwa kwamba wewe unavuliwa na babu yako na yeye anavuliwa na mtoto wake. Fungeni hii discussion wanawake. But Mange Kimambi, wivu ni kitu kibaya sana. Sema kwamba heal my sister, wishing you a quick recover. Akaja akasema kwamba mbona umesahau kusema alivishwa pete na kujioa. Uwe una tushirikisha watu wa backup aisee. Kwa sababu kwamba habari za Zari zimekutoa kwenye reli mpaka ukaamua kumposti story ya Mwamposa ambayo ulituambia zamani, lakini unarudia vya zamani. Anasema kwamba Shakibu kajua kuku aibisha ise. Anasema kwamba ulijua utamchamba Zari na siku ukirudi tunamsubiri na siku akirudi na siku ukirudi tunakusubiria airport na mafuta ya upako. Anasema kwamba ulitaka kuoe wewe au ulitaka kusikia amebaka Zari akuoneshe clip. Okay. Yakaja akasema kwamba Mange, this is too much bwana. Na mbona unakuwa mkali kiivo? Mbona unaonekana unamuonea gere sana Zari Boss Lady? Life lake ni lake. Na wewe wazae kwamba na wewe wazee, kwamba wewe wazee, yeye watoto, kila mtu aangalie furaha yake. Kwamba yeye wazee, yeye watoto, wewe wazee, yeye watoto, kila mtu aangalie furaha yake. Sema kwamba spendi kuvua watu nguo kiivo bwana, sio vizuri, unatudhalilisha wanawake wenzio.